Jamuhuri ya Somaliland inaadhimisha miaka 33 tangu kujitenga na muungano wa taifa la Somalia mwaka 1991. Maadhimisho hayo jijini Hargeisa yaliongozwa na Rais Musa Bihi, huku majeshi ya nchi hiyo yakifanya maonyesho ya kuwatumbuiza waliohudhuria hafla hiyo. Mwanahabari wetu Feisal Abdirahman alihudhuria hafla hiyo jijini Hargeisa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni hafla ya aina yake huku shangwe na nderemo zikitawala miji kuu wa Hargeisa. Wananchi wakivaa mavazi rasmi yanayoshabihiana na rangi ya bendera yao, huku nyimbo za taifa na za uzalendo ikihanikiza kote. Somaliland ilijitenga na taifa la Somalia na kujinyakulia uhuru wake miaka 1991 na kutangaza Hargeisa kuwa jiji kuu licha ya changamoto nyingi za kujenga upya Somaliland.
Today marks the 33rd anniversary of 1991 after Somaliland restored its independence. It means to us a lot. It means to our veterans a lot. It means a lot to the president that's right now speaking. He was in uniform fighting to defend this land in 1991. And today, Somaliland has achieved a lot. Peace and reconciliation, restoring hope, cleaning up the derbies of the cities, rebuilding the capital city and the other towns of Somaliland.
Licha ya nchi hiyo kujisimamia kwa miaka 33, bado inatafuta kutambuliwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Muungano wa Afrika.
Somaliland demonstrated its strength, army strength, social strength, political strength. Even you could see here the opposition parties and the government were sitting together, all happy, laughing. That shows you Somaliland has the resilience to bring all people together and build a nation. Secondly, we would like to see Somaliland is seeking recognition from the international community, especially our neighbors in the Horn of Africa. So we are happy.
Hafla sawa na hii iliadhimishwa eneo la Ngong Racecourse hapa jijini Nairobi, mamia ya watu wa jamii ya Wasomali wakijitokeza, akiwemo balozi wa Somaliland nchini Mohamed Ahmed Mahmud na viongozi wengine wa kisiasa. Jamii hiyo iliimba nyimbo za ngoma za kitamaduni kuadhimisha siku ya uhuru wa Somaliland.
This is important for Kenyans and Somalilanders. There are thousands of Kenyans are here. This is a very big day, a day that Somaliland has made a lot of milestones and also made a lot of contribution to Africa.
Okay, Somaliland, in parliament, in the last parliament, they formed a friendship group between the two parliaments. And in this parliament, again, they formed a friendship group between Somaliland and the Kenyan parliament. So I'm very proud of all of them standing up and trying to get independence for their country and also trying to get recognized as an independent state.
Haitambuliki na nchi nyingi za kigeni, lakini Somaliland imeimarika kiuchumi na maendeleo, na wengi hapa wanaamini kuwa nia zikiwa pamoja, kilicho mbali huja. Feisal Abdirahman, Runinga ya Citizen kutoka Hargeisa, Somaliland.